Sinodi Jimbo Katoliki Moshi. Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya. Mheshimiwa na mpendwa Padre Gerald Ndemino, ambaye ndiyo umesimama leo katika altari ya Bwana kumshukuru kwa zawadi hiyo ya miaka 60 katika daraja takatifu ya upadri na katika utumishi wa kipadri. Mheshimiwa na mpendwa naibu wa askofu, wapendwa mamonsinyori, wapendwa mavikari, wapendwa mapadri wote mliopo, wapendwa mashemasi, mafrateli, vijana wa malezi, wapendwa ndugu na jamaa, wapendwa watoto wa Yesu, wapendwa wanakwaya na wengine wote wenye mapenzi mema tunaosali pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Somo la kwanza Paulo anatuambia pale mwanzoni kabisa, tumechukua kwenye Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 9. Mstari wa kwanza anasema, namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Yesu Kristo. Paulo anamshukuru Mungu kwa neema hiyo ya pekee waliopewa wale wa Korinto. Lakini leo kwa namna ya pekee, wapendwa, tumekusanyika hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na baba yetu mpendwa Padre Gerald Ndemino kwa zawadi ya upadri miaka 60 katika maisha ya upadri, na ni tarehe ya leo leo, tarehe hii ya leo leo ya 19 alipata 19 mwezi wa 12 mwaka gani? Mwaka gani? Mwaka gani baba? 1964, 1964, tarehe hii ya leo. Kwa hiyo kweli kwake ni jambo kubwa sana. Tunakupongeza sana Baba Gerald kwamba siku hii ya leo unaadhimisha miaka 60. Naomba tumpongeze. Tukiwaza kidogo katika huku kanisani tumeona mapadri wengine walioishi kwa mwezi mmoja tu, waliishi kwenye upadri mwezi mmoja wakaitwa na Mungu. Wengine wameitwa wakiwa na miaka 3, wengine miaka 6, wengine miaka 10, wachanga kabisa. Sasa huyu miaka mingapi? 60. Mwenyezi Mungu kwa huruma na upendo wake akamwacha katika hiyo daraja, katika huo wito na katika utumishi huo kwa miaka 60. Jambo kubwa sana. Makumi mangapi tunahesabu watoto? Makumi mangapi? Makumi 6. Kumbe ndugu zangu, tunamshukuru Mungu pamoja naye kwa zawadi ya upadri, kwa zawadi ya fumbo la neema ya upadri katika kanisa Katoliki. Na leo katika hiyo nafsi ya baba yetu mpendwa Padre Ndemino, fumbo la neema ya upadri katika kanisa Katoliki. Upadri ni fumbo. Upadri ni fumbo kubwa sana. Na ninaamini Baba Gerald akiwa anatafakari juu ya ukuu wake, bado ameona kwamba jambo hilo, neema hiyo, Zaburi anasema jambo hili limefanywa na Mungu, nalo ni jambo la ajabu machoni petu. Zaburi ya 118 mstari wa 23. Kwa hakika mpendwa Baba Gerald Kuwa ameingia katika mwaka wake wa 60 na akiwa anajiandaa kuingia, amekuwa anatafakari bado juu ya ukuu wa zawadi hii ya upadre ndani yake, na anaona kabisa si jambo la kawaida, sio zawadi ya kawaida, sio zawadi ya kawaida, ndiyo inayomuongoza hata kuomba kwamba tuunganike pamoja naye aadhimishe zawadi hii pamoja na kanisa kumshukuru Mungu. Jambo hili limefanywa na Mungu, nalo ni jambo la ajabu machoni petu. Zawadi ya upadri sio jambo letu, sio kitu chetu, ni zawadi ya juu sana ya Mungu. Na hapo tunarudi pale anapotuambia yeye mwenyewe, sio nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua nyinyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda. Yohani sura ya 15 mstari wa 16. Upadri kwa asili yake, pamoja na kwamba tunapoishi kwenye zawadi ya upadri kwa muda tunaelekea kufikiri kwamba ni jambo la kawaida. Si jambo la kawaida, ni neema, ni neema ya ajabu, ni neema ya umilele. Lakini Mwenyezi Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwa ukarimu wake wa ajabu, akapenda kutushirikisha, na unabakia hivyo hivyo wito huu, hata kama na miaka 60, hata kama ni 105, bado unabakia katika mshangao. Jambo hili ni jambo la ajabu, si jambo hili limefanywa na Mungu, ni neno, na jambo la ajabu machoni petu. Ni jambo ambalo kwa kweli linatupeleka katika tafakari ya kina tunapofikiria juu ya zawadi ya upadre. Na sasa tunajiuliza ni kwa nini Baba Gerald anaadhimisha hiyo miaka pengine 55, 56, lakini alipofikia 60 akasema hapana, kweli 60 ni namba kubwa, namba kubwa sana, na ameona siwezi kubaki hivi. Ni kitu gani kinachomsukuma? Ni ukuu wa hii zawadi. Kuna zawadi ya Mungu ndani yake, na anaona si sawa nimshukuru Mungu peke yangu. Miaka 60 si sawa nimshukuru Mungu peke yangu, nitamshukuru sawa, lakini nimshukuru pamoja na kanisa, nimshukuru pamoja na kanisa. Na umefanya vizuri sana Baba Gerald, unatukumbusha na sisi wengine juu ya ukuu wa neema ya upadri, juu ya ukuu wa zawadi ya upadri. Wakati mwingine tunaelekea kuona kwamba ni jambo la kawaida tunapokuwa tumeishi hapo kwa miaka 5, miaka 10, 15. Hapana, ni jambo la kimungu. Si nyinyi mlionichagua mimi. Tunarudi hapo, tunaungama kabisa, si zawadi yetu, ni zawadi ya Mungu Mwenyezi. Na sasa kama ndio hivyo, tunapotambua ukuu wake, mtu kama Baba Gerald anaona amshukuru Mungu kwa uwazi kabisa. Ndiyo maana tuko hapa leo mchana, tunashirikiana naye. Napenda kumshukuru sana Baba Gerald kwa kulitambua hilo, kwa kutambua zawadi hii kubwa ya Mungu ndani yake kwa muda wa miaka 59, na anapoingia 60 leo amesema ni vizuri ashukuru. Upadri hauzeeki, hauchoki, unawaka ndani yake kama siku ile alipopewa, kwa sababu ni zawadi ya Mungu, na Mungu ni jana, leo na kesho. Ni zawadi ya Mungu. Mungu ni jana, leo na siku zote. Sasa kama ndio hivyo, hata kama ndani kidogo anajiona mnyonge katika kimwili, lakini upadri Maklero ndio watawa, ndio waamini walei tunaowakilisha, ili tumshukuru Mungu pamoja nao. Ni zawadi ya kanisa. Priesthood the Catholic Church by its very nature is intrinsically united, connected to the church. Kama hakuna kanisa, upadi hautakuwa na utume. Ni zawadi ya Mungu katika utume wa kanisa. Zawadi ya pekee kabisa. Ni zawadi ya Mungu. Lakini pia ametambua kwamba ni zawadi ya undugu. Undugu. Bado anatambua undugu unaozaliwa katika sakramenti ya upadre. Mimi alipoanza kuwaza hilo jambo alikuwa ananieleza, na baadaye nikaenda kumwona mwenyewe nifahamu mawazo yake. Ananiambia yeye anaomba kwa kweli asiadhimishe mwenyewe, aadhimishe na mapadri wenzake. Hii ilinigusa sana. Niambia niadhimishe na mapadri wenzangu na askofu akiwa ndani, maana naye ni padri. Lakini pia na waamini ambao nimewahudumia kwa muda mrefu. And very very touching, eh? Yaani anasema angetamani kuadhimisha na mapadri wenzake. Undugu wa upadri, ushirika wa upadri anautambua. Kikombe kile cha baraka tukibariki hicho, je, si ushirika na damu ya Kristo? Na mkate ule tumegao, si ushirika na mwili wa Kristo? Ehe, pale tunakutana wote wote mapadri tumezaliwa katika kile chumba cha juu, wote ndipo tumetengenezewa Ekaristi Takatifu na upadri. Sasa jambo hilo mimi limenigusa sana. Sema ningetamani sana Baba Askofu niadhimishe na mapadri wenzangu, wale ambao tumekuwa tunatoa utume pamoja nao, ushirika na mapadri wenzake. Bado anaona ukuu na umuhimu wa undugu wa upadri, undugu katika upadri, undugu katika upadri, urika katika upadri ni kitu ambacho kina nguvu sana, na kama padri yuko ndani ya kanisa kweli, yani hawezi kuacha kuheshimu kitu hicho kwa namna ya pekee kabisa, kwa sababu kama ninavyowaambia daima mapadri mlioko hapa, rafiki wako wa kwanza penda usipende ni padri tu, padri mwenzako, kwa sababu ya hiyo sakramenti huko tumetengenezwa wote, wote tumetoka katika kile chumba cha juu kule Ekaristi Takatifu ilikotengenezewa, na sisi huko. Sasa Baba, mimi nakushukuru sana. Sema, yani mimi ningependa niadhimishe basi na mapadri wenzangu ambao nimetoa nao utume. Hapo anagusa urika wa mapadri, anagusa undugu mtakatifu wa upadri ambao nao hauzeeki. Wale ambao wameingia kwenye upadri mwaka huu wanang'aa katika huo undugu, katika huo urika, maana wameingiamo. Baba, hapo nakukumbusha jambo kubwa sana, nakushukuru sana. Naomba tukupongeze kwa hilo. Urika wa upadri, urika wa upadri, undugu katika upadri ambao yani umezaliwa katika ile sakramenti ya upadri. Tutakuja tena zaidi tuseme jinsi unavyoendelezwa katika utume, lakini umezaliwa pale, tunakutana hapo wote, tunashiriki kikombe kimoja na mkate mmoja, ndipo tunapounganishwa na tunafanywa huu undugu wetu unauishwa ukue zaidi na tutoe masifu kwa Mungu juu ya ukuu na utakatifu wake. Undugu katika upadri, urika. Ameomba tukutanike hivi. Aliyofanya nao utume, aliyofanya nao utume. Sasa lakini Baba Gerald alikuwa ananiambia aliyofanya nao utume. Baba, sio kwamba aliyofanya nao utume, unaofanya nao utume, wewe bado uko kwenye utume tena wa ndani Ushauri, utume wa kutoa ushuhuda, gonga muhuri juu ya utakatifu na ukuu wa upadri ndani ya Kanisa Katoliki, ili vijana wakikuona waseme kwa kweli, ngoja na mimi kitu hiki ni kizuri, mbona huyu baba amekaa huko miaka yote siku huko kwenye utume, utume wa sala, utume wa ushauri. Mara nyingi nimewaambia ninyi washauri wa mapadri wa vijana, nimefanya hata semina, nikaomba mtoe semina kwa mapadri vijana wote. Wakati ule mlikuwa 9, kila mmoja alitoa. Ni kwa nini? Nilikuwa naangalia hapo muwe washauri kwa hawa watoto vijana hawa ambao kwa bahati nzuri au mbaya wako kwenye ulimwengu huo ambao hautambui sana watakatifu. Ni ulimwengu wa vitu, ni ulimwengu wa sayansi iliyokithiri, teknolojia iliyokithiri, na kwa sababu tunafanya kazi katika ulimwengu wa namna hiyo, tunaweza kuibiwa ibiwa hapo tukafikiri kwamba sisi ni wa ulimwengu. Sisi sio wa ulimwengu, sisi tuna kitu ambacho kinang'aa, hakizeeki, ni upadri ambao Bwana Yesu amependa kushirikisha. Sasa akiwa anafahamu hilo, amesema wale tuliotoa nao utume. Lakini baba, yaani hapo ni kwamba ni wale unaotoa nao utume, natoa nao utume, tuko kwenye utume ambao una nguvu sana na lazima tuutambue na tuuheshimu. Sasa ndugu zangu, tunapofikia hapo, tunapenda tutoe sana shukrani za pekee kwenu nyinyi watawa mliofika, kwenu nyinyi wakina baba na wakina mama mliofika, ndugu zetu ambao tunawahudumia daima, waimbaji, wanakwaya pamoja na watoto wa Yesu. Uwepo wenu nao unagonga muhuri, maana tungekutana sisi wenyewe mapadi tu tukafanya pale tukasema yaani tunampongeza baba, ingekuwa sawa. Upadi ni wa kanisa, zawadi hiyo ni ya kanisa. Ni kweli ule undugu na ule urika wa imani uko kati yetu, lakini bado upadi unaenda sana, unaguza familia yote ya Mungu, unaguza kwanza waamini wote wa Kanisa Katoliki tuliobatizwa, na tupo kwa ajili yenu, tupo kwa ajili yenu. Upadri ni kwa ajili ya utume, utume wa kiinjili, utume wa kichungaji, utume wa kiwokovu, wa kupeleka watoto wa Mungu mbinguni, ndio nyinyi. Sasa kwa sababu muko connected, mmeunganishwa kwa namna ya pekee na wito wa mapadri, nyinyi inakuwa ni vizuri sana kwamba mupo na muendelee kufahamu sehemu yenu ni nini, pamoja na kupokea utume unaotoka kwa mapadri. Nyinyi pia mnao mambo mengi sana ambayo mnapaswa kufanya kwa mapadri. Kwanza kutuombea, tuweze kutambua thamani ya upadri, tuweze kutambua heshima kuu ambayo Bwana Yesu amependa kuitoa katika kanisa kwa kutupa mapadri wa namna hiyo wanaoshiriki upadri wake. Tumshukuru Mungu kwa zawadi hiyo, lakini mtuombee ili tuweze kuendelea kuifanya zawadi hiyo ing'ae, na hata katika ulimwengu ambao una vurugu kama wa sasa, zawadi ya upadri ing'ae. Kila mtu aone kwamba hapa kuna kitu cha kimungu, kuna kitu cha umilele, kuna zawadi ambayo haizeeki hapa, inawaka tu. Kama nilivyoona miaka 10 iliyopita, bado naona huyu padri yuko hivyo hivyo. Sasa kitu hicho sio rahisi, tunahitaji sana sala, tunahitaji sana mtuombee na pia mtushauri pale mnapotuona tunataka kufanana na wa huko wa duniani. Sisi wa duniani, sisi ni wa pekee kabisa, tumetengwa kwa ajili ya huduma kuu ya watu wa Mungu. Kumbe ndugu zangu, ninawashukuru sana na muendelee kuombea mapadri, muendelee kuwa watii kwa yale ambayo mnaelekezwa na mapadri, muendelee kutoa ushirika katika yale mnayoambiwa ili tufanye kazi kwa pamoja. Lakini wito wa upadri unakwenda tena zaidi, si kwa ajili ya waumini wa Kristo wa Katoliki tu, ni kwa ajili ya watoto wote wa Mungu, ni kwa ajili ya watoto wote wa Mungu, au kwa namna nyingine wanasema Familia ya Mungu. Tunaposema familia ya Mungu ni vizuri tuangalie sana huo msamiati. Kiteolojia, familia yote ya Mungu inagusa mpaka wapagani, mpaka watu ambao hawako katika kanisa Katoliki, lakini ni wana wa Mungu. Kwa hiyo sisi tunaposema sisi sawasawa, tukasema sisi Wakatoliki ni familia ya Mungu, familia ya Mungu ya Wakatoliki. Lakini tukisema tu familia ya Mungu, yani familia ya Mungu yani inachukua watoto wote walioumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, na sisi tuko huko, si kwa Wakatoliki tu. Na familia ya Mungu ya Wakatoliki ndio ya kwanza tumewekwa tuhudumie hiyo, lakini upadi unaenda zaidi, maana upadi ni wa Kristo. Upadi ni Kristo mwingine. Kristo hana mipaka, kote ni kwake. Sasa tunapokuwa hivyo, ni vizuri tukatambua pia kwamba unapokuwa na zawadi ya padri pale parokiani ni kitu gani kipo. Kweli mimi ninapomweka padri mahali ninapata furaha ya pekee. Sasa ninajaribu kila njia ya kuwafanya wale watu waonje kwamba si wa kawaida tena, wameshapata padri. Atalala pale parokiani, atalala pale parokiani, Kristo mwingine atalala kule ndani, alafu ataadhimisha misa kila siku asubuhi. Narudia sana, kila siku asubuhi. Sasa mtakuwa mnapata misa, zawadi ya ajabu, lakini inatokana na padri. Padri ndiye anayetengeneza Ekaristi kwa uwezo aliopewa na Mungu Mwenyezi. Sasa ndugu zangu, ni vizuri mfahamu kwamba katika kanisa zawadi hiyo ni namna gani. Tunapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi zawadi hii imedumu ndani ya nafsi ya Baba Gerald Ndemino mpaka siku ya leo kwa muda wa miaka 60, sisi tuendelee kuombea mapadri, lakini tuendelee kupenda mapadri, tuendelee kupenda wito wa upadri na kuwaombea watoto na kuwashauri watoto wajiunge na wito wa upadri. Tunahitaji hao watu wanapoonekana wameitwa na Mungu, na sisi tuko karibu nao, tuwasaidie ili waje katika, Mungu akipenda awashirikishe hiyo zawadi takatifu kwa ajili ya huo utume mtakatifu ambao hauna mipaka. Utume mpana sana, utume mpana sana wa mapadri, utume wa mapadri ni mpana sana. Sasa tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu na tuendelee kumwombea Padre Gerald aendelee kudumu katika huu wito kwa uaminifu wote kama alivyofanya mpaka sasa, akiwa anatambua kwamba wito wake na utume wake uko pale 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 pale. Usipumzike baba, useme kwamba umechoka. Utume wako uko pale pale, utume wa kuombea, utume wa sala, utume wa ushauri, utume wa kutoa ushuhuda kwamba ukuu na utakatifu wa upadri uko namna gani. Tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea kumshukuru yeye kwa ujasiri wake, kwa upendo wake aliyependa kumshukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo, tukiwa tumeunganika kijimbo namna hii, tukiwa tumeunganika kisinodi, basi na sisi wenyewe tujifunze pia kitu katika jambo hili. Punde kwamba anaadhimisha misa hii siku ya leo katika hali ya kupenda, kama inawezekana mapadri wanapofikia miaka 50, miaka 60, miaka 70 waadhimishe, wasimame katika ile altare ile ile ya Bwana waliosimama siku ya kwanza kama leo wanavyosimama. Hii inasaidia sana, ina matangazo makubwa.